Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani. Ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika wasaa mzuri kabisa wa kujifunza Qur'ani. Na tunapojifunza Qur'ani moja kwa moja tunaenda darasani leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Watazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'an, tunaendelea kama kawaida katika somo letu hili la tajwid ambalo linapelekea mtu kuijua Qur'ani kwa kujifunza hizi kanuni za tajwid. Katika somo lililopita tulijifundisha kwamba kuna idgham. Idghamu tukasema huo ni mchanganyo kati ya harfu na harfu, na tukaeleza kwamba harfu yenyewe inayochanganywa ni nunu sakin au tanwini inapoingia kwenye moja katika harfu za idgham, tukasema kwamba hiyo hukumu hiyo itakuwa ni idgham. Na leo somo linalokuja leo, anauliza muulizaji, si kwa maana ya swali, hal lilidghamu aqsamu? Je, idgham ina vigawanyo? Anasema naam, yanqasimu alidghamu ila qismaini, kwamba inagawanyika idgham katika vigawanyo viwili. Nauliza tena, hal lilidghami aqsamu? Je, idghamu ina vigawanyo? Jim kwa maana ya jawab, naam, yanqasimu alidghamu ila qismaini, inagawanyika idgham katika vigawanyo viwili. Mtazamaji ambaye unafuatilia somo hili, ukishasikia suala la idgham, elewa kwamba kuna vigawanyo vya idgham, kwamba kuna vigawanyo viwili. Na niseme kwamba huko mbele tunakokwenda inawezekana ukaona idghamu zingine zingine, lakini hizi ni za awali, zimegawanyika katika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza wanasema wahuma idghamu bighunna. Idghamu ya kwanza ni idghamu yenye kughuniwa, idghamu yenye ghunna, yani Kiswahili safi ni mchanganyo wenye kughuniwa. Anasema huo mchanganyo wenye kughuniwa huo, walahu arba'atu ahruf, huo una harfu nne. Yani idghamu yenye kughuniwa ina harfu nne. Wa hiya nazo, ya kwanza alya kwa maana ya yehi, pili akasema an-nun kwa maana ya nuni hii hapa, tatu akasema almimu kwa maana ya mimu hii hapa, nne akasema alwau kwa maana ya wao. Hizi harfu nne hizi idghamu yake inakuwa ni ya ghunna kama tutakavyoona kwenye mifano. Lakini akasema ya pili, wa idghamu bighairi ghunna, kigawanyo cha pili ni idghamu isiyo na ghunna, idghamu ambayo haighuniwi. Walahu harfan, hiyo idghamu isiyoghuniwa ina harfu mbili. Ya kwanza allamu kwa maana ya lam, hii hapa lamu. Alafu ya pili arrau kwa maana ya re. Re huwa inakaa hivi au inakaa hivi. Hizi zote ni re, waweza kuziona kwenye Qur'ani, usistuke. Hii ni re na hii ni re vile vile. Kwa hiyo tukiandika moja wapo hapa ni sawa tu. Kwa hiyo kwa ujumla idghamu utaikuta ina harfu sita. Katika harfu sita hizo, ya kwamba nne zinaingia kwenye ghunna na harfu mbili ambazo labda re, hizi haziingii kwenye ghunna.
Tutaonaje hilo? Hilo tutakapokuja katika kipindi kijacho tutaona mifano sasa Qur'ani inasomeka vipi kupitia idghamu ya ghunna kigawanyo cha kwanza na kuendea idghamu ya pili ambayo isiyokuwa na ghunna. Nadhani mpaka hapo mtazamaji tutakuwa tumeelewana kwamba idghamu ina vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza kina harfu nne, ye, nuni, mimu na wao. Kigawanyo cha kwanza ambacho hiki kimeitwa idghamu yake ni ya ghunna. Alafu tukaambiwa kigawanyo cha pili idghamu bighairi ghunna, idghamu isiyo na ghunna, wala hu harfani, nayo ina harfu mbili ambayo ni lamu na re. Kwa hiyo kwa ujumla kule tulipotokea tumejifunza idghamu ni nini, na tukaambiwa lughatan wa istilaha idghamu ni kitu gani. Alafu tukaambiwa je, idghamu ina harfu ngapi? Tukasema idghamu ina harfu sita. Je, idghamu imegawanyika vipi? Katika somo la leo kwamba idghamu imegawanyika katika vigawanyo viwili, kwa maana kuna idghamu ghunna, kwa maana idghamu yenye kughuniwa, na kuna idghamu isiyo na ghunna, kwa maana idghamu isiyo na ghunna. Leo tueleza hapa Sheikh, au tumeelezana kwamba yenye ghunna ina harfu nne na harfu mbili ni idghamu isiyokuwa na ghunna. Nadhani utanisubiri katika kipindi, katika somo lijalo au kipindi kijacho, tutaonyesha mifano ndani ya Qur'ani yenye ghunna ikoje na inasomwaje, na ambayo haina ghunna ikoje na inasomwa vipi. Mpaka hapo mtazamaji, kama utakuwa na maswali yoyote katika darasa letu hili, naomba upige namba zinazopita kwenye TV yako, tutakujibu kama una swali au una maoni. Pia tunaruhusu hayo maoni ili tuweze kwenda mbele katika somo letu hili. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani, sasa tunaendelea katika kujifundisha Qur'ani. Nadhani leo tunaingia Suratu Quraish, yani tumezoea kuita Liilafi Quraish. Naomba sasa twende sambamba, twende pamoja, naposoma na wewe unafuatishia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Narudia tena. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Hiyo Ni Surat Quraish. Kikubwa mtazamaji, sikiliza kwa umakini, niangalie kwa umakini namna gani ninavyotamka harfu, alafu nawe fuatisha hivyo. Naamini ukirejea mara mbili tatu, mara mbili tatu, mara mbili tatu, utajikuta kwamba haupo katika uzito, bali wepesi utapatikana. Narudia tena kwa mara nyingine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Mpaka hapa tumefika mwisho, na kikubwa zaidi, harfu za Qur'ani ni zile zile. Narudia mtazamaji kulisema hili kwamba usione mbona tena kuna kama kuna harfu mpya. La, hakuna harfu mpya. Harfu za Qur'ani ni zile zile 28, isipokuwa zimeunganishwa kama tulivyoanza mwanzo, tuliziandika moja moja, alafu tukaziunganisha unganisha. Sasa huku katika hizi sura harfu zimeunganishwa unganishwa, lakini ni harfu ni zile zile. Sasa kama utapata utata, utaona kuna neno linakusumbua, tupigie kwenye namba yetu hiyo, tunaweza tukakusaidia insha Allah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani, ni kwa mara nyingine tena katika eneo maalum kwa maana ya segment hii ya mabingwa kupata historia zao. Tunaamini kabisa upo tayari kwa ajili ya kupata historia ya wasomaji mbalimbali, tena wale mabingwa waliomo nchini Tanzania. Na hapa katika siku hii ya leo tumebahatika tena kuwa naye Ustadh Rajai. Kiukweli naomba twende moja kwa moja kupata kujua amezaliwa wapi na amefanya shughuli hizi kwa muda gani na ameshiriki mashindano mangapi. Haya yote tutakwenda kuyajua katika siku hii ya leo, kupata historia ya ndugu yetu huyo msomaji wetu bingwa ndani ya Tanzania, lakini Afrika Mashariki na nje ya nchi. Atatuambia yeye mwenyewe, si mimi. Twende tukamsikilize. Na mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani, kama nilivyosema awali ya kwamba ni nafasi nzuri kabisa tuliyoipata katika siku hii ya leo ya kuwa naye bingwa. Atatuambia anaitwa nani kwa ukamilifu, amezaliwa wapi, amepatia wapi ujuzi huu wa kuisoma Qur'ani mpaka akawa bingwa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa muda mrefu wapenzi wa kipindi hiki walikuwa na shauku kubwa ya kujua umezaliwa wapi, nani alikupatia ujuzi huu wa kuisoma Qur'ani. Maana wengine hudhani ufika mahala huyu kama kazaliwa kule ndani ya miji mitukufu ile. Hebu tuambie sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Rajai Ayubu Omar. Nimezaliwa katika kijiji cha Kikilokati, tarafa ya Bereko, wilayani Kondoa, mkoa wa Dodoma. Nimezaliwa mwaka 1984. Qur'ani ilianza kujifundisha nyumbani kwa mzee wangu almarhum Sheikh Ayubu Omar Mresa. Alikuwa na madrasa pale, kwa hiyo na mimi nilianza kujifunzia pale na nimesomea kwake, kwa maana mpaka kuijua Qur'ani.
Na mwaka 92 tulianza shule za msingi kama kawaida. Lakini baada ya kumaliza shule ya msingi nilienda katika chuo cha Ali Badawi Masange ambacho kipo kule Kondoa mkoani Dodoma.
Ndio.
Nilikaa pale kwa maana ya kuchukua elimu zingine hizi za sheria, fiqh na masomo mengine.
Ndio.
Lakini vile vile nikipata maalumati haya ya usomaji wa Qur'ani tukiwa pale, palikuwa na walimu wa jambo hili mpaka mwaka 2006 ndipo nilipomaliza masomo pale Masange kwa Sheikh Ramadhani Sungu.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo kwanza pale nyumbani umesema ndipo ulipoanzia, na tunaweza tukasema nyumbani kumbe kuna chimbo chimbo la Qur'ani pale ndani, si ndio?
Naam.
Aha. Vipi tunaweza tukasema hilo darasa nyumbani pale lipo ama limekufa? Maana
Darasa la nyumbani pale, mzee naye alikuwa kwa bahati nzuri alikuwa msomaji wa Qur'ani.
Ndio.
Hata mama mzazi pia alikuwa naye ni msomaji, na ndo mara nyingi tukitoka kwa mzee, yeye ndiye aliyokuwa akitusikiliza kama tuko vizuri, kwa maana ya kuarizi kama umekamata ile somo.
Ndio. Mashallah. Ndio. Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, ilipofika mwaka 2002 mzee alipata mtihani kidogo wa maradhi, aliparalyze ghafla na alikata kauli, hakuongea muda takriban wa miaka 10, hakupata kuongea wala hakupata kutembea mpaka mwaka 2012 alipofariki.
Ndio. Naam. Ndio. Allahu Akbar.
Kwa hiyo kwa kipindi hicho darasa iliendelea, lakini baadaye palikuwa na wale wanafunzi wakubwa ambao walijaribu kuendeleza, lakini haikuwa na nguvu kama kipindi kile ambacho yeye alikuwepo. Lakini baadaye mwaka 2009 kuna kakaangu mkubwa anaitwa Badawi Ayubu aliendeleza lile darasa baada kutoka na yeye masomoni.
Naam.
Kwa hiyo inaendelea kidogo kidogo, alhamdulillah.
Okay, linaendelea, kumbe darasa linaendelea. Katika nyinyi ama katika familia ni naona upo wewe, lakini umemtaja kaka yako hapo. Nani mwingine amechukua kidogo masomo haya ya Qur'an?
Akiwepo kaka yangu huyo Ustaz Badawi, yeye ni msomaji pia wa Qur'ani, na mdogo wangu pia anaitwa Alawi Ayubu, naye anasoma, lakini yeye anaishi kule nyumbani.
Ndio. Ndio.
Kwa ujumla nyumbani hata dada zangu wale wadogo na wengine wakubwa ni wasomaji kwa kiasi fulani, wanasoma Qur'ani. Mimi ni mtoto wa tano katika familia.
Sawa.
Kwa hiyo alhamdulillah mzee alitusimamia katika njia hii ya kuishika Qur'ani, tunashukuru alhamdulillah.
Labda katika ndugu zako hawa kuna yoyote yule ambaye ushiriki mashindano ya usomaji wa Qur'ani kama ambavyo wewe unashiriki?
Ustaz Badawi alishiriki mashindano yanayofanyika kanda ya Ziwa, kwa sababu yeye anaishi Manyara na alienda kule katika kanda ya Ziwa. Walillahi alhamdu alishika nafasi ya kwanza. Huo ni mwaka 2013. Kwa hiyo wapo walioshiriki.
Huku Dar es Salaam, kwa maana unajua Dar es Salaam ndio mara nyingi vuguvugu ile la usomaji wa Qur'ani linakuwa kubwa sana, linatikisa. Yeye hajawahi kuingia huku na kushiriki mashindano haya?
Dar es Salaam alikuja mwaka 2016, pia 2017 alijaribu kuingia, kama ulivyosema huku kuna vuguvugu na changamoto ni nyingi sana. Kwa hiyo alishiriki katika wale washiriki, lakini hakubahatika kuingia katika fainali.
Ni kweli. Ndio.
Alishia kwenye wale washiriki tu, fainali hajafika.
Sawa. Na hivi sasa wewe unajishughulisha na nini? Ukiacha labda yawezekana usomaji wa Qur'ani, sawa. Kuna shughuli nyingine, kwa maana labda una darasa sehemu, kwa sababu watu kama nyinyi wengi utamani, mtoto wangu mimi napenda afundishwe na Rajaa, hili likoje?
Darsa zipo na ipo ambayo tunaendeleza kuendeleza vijana. Vijana wengi sana wanatamani wafike hapa tulipofika. Kwa hiyo tunapata simu nyingi na kile kijana anatamani aje asome. Kwa hiyo wale ambao tuna uwezo nao tuko nao na tunawaendeleza Nyumbani kwa maana ya kufundisha namna hii ya usomaji wa Qur'ani.
Lakini mimi nakuona unatembea sana ndani ya Tanzania na nje ya nchi. Unapata wasaa kweli wa kuwafundisha vijana?
Na hiyo ndo changamoto kubwa. Safari ni nyingi sana hasa baada ya kushinda yale mashindano na kujulikana kwa kiasi fulani. Kwa hiyo tulipata mialiko mingi, kwa hiyo safari zinakuwa ni nyingi. Hiyo ni changamoto moja, lakini na mikakati ambayo ninapopata nafasi tu basi wale vijana huwa wanakuja, tunaendelea nao, na kuna baadhi ya vijana hata kama sipo basi wanakuja pale wanaendelea wao kwa maana ya kuendelea na usomaji huu wa Qur'an.
Sawa, kwenye hili la usomaji wako wa Qur'ani umesema umetoka pale nyumbani ukaenda kule Masange kwa Shekhe Ramadhan Sungu maarufu huyu mzee wetu, mashallah anafanya kazi kubwa.
Ramadhani Sungu.
Nilipata kwenda kipindi fulani nikaona jitihada kubwa anazozifanya. Nani baada ya hapo alikutengeneza kwenye usomaji huu wa Qur'ani katika maustadhi walimu wetu hawa?
Wakati tuko chuoni Masange, kipindi cha likizo huwa nilikuwa napata nafasi ya kuja Dar es Salaam na kuhudhuria baadhi ya darasa za usomaji wa Qur'an, kuwepo pale kwa Sheikh almarhum Sheikh Hussein, vile vile kwa Ustadh Adam pale Temeke. Nimehudhuria sana katika zile darasa zao kwa ajili ya kuchukua maarifa haya ya makamati na usomaji mzima wa Qur'ani. Lakini pia kuna baadhi ya maustadhi ambao niliendelea nao katika usomaji wa Qur'an, kiwepo Ustadh Hafidh wa msikiti wa Mtoro pale na Sheikh Muhammad Said ambaye yuko Dodoma pale, kujiendeleza katika makamati na usomaji mzima wa Qur'ani.
Haya, baada ya kupata mazuri, mtazamaji wa kipindi hiki cha Jifunze Qur'ani, sina shaka ungependa kujua ni mashindano gani yaliyomuibua Rajai akaanza kujulikana mashariki na magharibi mpaka hivi sasa ninapokuambia. Ukimpata kama hivi kuongea naye ujue ni muda mwingi umemtafuta na mpaka ukapata kuwa naye karibu. Ni mashindano gani yameanza kukuibua sasa, kama utakuwa unakumbuka?
Mimi mara ya kwanza kabisa kuanza kushiriki mashindano ya usomaji wa Qur'ani ilikuwa mwaka 2002 ambayo ilifanyika kimkoa pale Dodoma Jamhuri. Tena walikuwa wanaadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu na nikaibuka mshindi wa kwanza kipindi hicho.
Ndio.
Lakini mashindano ya pili kwa maana ya kitaifa nilianza kushiriki mwaka 2010 ambayo yalikuwa chini ya almarhum Sheikh Hussein. Nilishiriki kwa mara ya kwanza na nikawa mshindi wa tatu. Na ilipofika mwaka 2013 pia nilishiriki mashindano ya East Africa ambayo yanafanyika pale msikiti wa Idrisa na nikawa mshindi wa tatu.
Sawa.
Na vile vile mwaka 2014 nilishiriki mashindano ya East Africa hayo hayo nikawa mshindi wa pili.
Sawa.
Na kipindi hicho hicho nilishiriki tena mashindano ya ambayo yanaandaliwa na Sheikh Isa London pale Mwananyamala ambayo alishirikisha wasomaji wote wa ndani.
Ndio.
Na nikawa mshindi wa kwanza. Na mashindano ambayo sasa ndo tukafahamika zaidi ni mashindano yaliyofanyika mwaka 2016 baada ya kufanyika mchujo wa wasomaji wote Tanzania. Nilibahatika kupata nafasi ya kwanza na nikachaguliwa kwenda kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kidunia yaliyofanyika nchini Irani mwaka 2016.
Okay. Sawa.
Walillahi alhamdu, mashindano yale yalifanyika, nchi zilikuwa nyingi, lakini nashukuru Mungu nilibahatika kupata nafasi ya sita.
Ndio.
Na kwa Afrika ilikuwa nafasi ya kwanza kwa sababu nchi zote za Afrika zilitoka ikabaki Tanzania. Lakini kikubwa kabisa nachoshukuru katika mashindano yale, nilipewa tuzo ambayo wao kwa mujibu wao kwanza ndo walitoa kwa mara ya kwanza.
Na tuzo ile inahusisha msomaji mwenye, kwa maana mwenye sauti iliyokuwa bora kuliko wale ambao walioshiriki kipindi kile kwa mujibu wao wenyewe. Ile certificate ilinipa nguvu sana.
Ndio.
Na nashukuru Mungu, baada ya pale watu wengi wakamfahamu Rajai Ayub.
Na vipi hapa umetueleza kwamba mashindano umeshiriki, alhamdulillah ni mengi kidogo, lakini ulipokwenda nchini Iran, ni nchi gani ambazo pia ulipata kuenda kushiriki mashindano ukiacha Iran?
Iran, Mwaka 2017 nilibahatika kwenda katika nchi ya Kuwait na nikawa mshindi wa 4. Lakini mwaka huo huo 2017 pia nilishiriki mashindano yaliyofanyika nchini Urusi, Moscow, na nikashika nafasi hiyo hiyo ya 4. Nashukuru Mungu, hayo ndo mashindano ambayo ya kimataifa niloweza kushiriki.
Naam, huyo ndio Rajai Ayub akituelezea historia yake kwa ufupi na mashindano aliyoweza kushiriki. Vipi kuhusiana na mapokezi unayoyapata nje ya nchi pindi unapokwenda kuisoma Qur'ani ama kushiriki katika mashindano? Mapokezi yanakuwaje?
Walillahi alhamdu, mapokezi ni makubwa. Hasa wanachostaajabu wao kule ni namna wanavyoona wasomaji wanatoka katika nchi za huku Afrika, tena ambao hawaongei lugha ya Kiarabu, wanaweza kusoma Qur'ani kwa kiasi hicho. Kwa hiyo wanastaajabu sana, wanashangaa sana na wanatupokea kwa kweli, wanatupokea sana. Na niseme tu baada ya mashindano yale kuna mialiko mingi sana ilipatikana. Hiyo ukienda huko mapokezi yake yanakuwa ni makubwa sana katika zile hafalati za usomaji wa Qur'an.
Mafanikio ambayo umeyapata kutokana na jambo lako hili la usomaji wa Qur'ani?
Mafanikio yapo.
Kama hayapo sema bwana.
Mungu, alhamdulillah, mafanikio yapo. Nashukuru Mungu. Mafanikio yapo. Mara ya kwanza nimekuja Dar es Salaam hii, tukawa tunapanga nyumba za kupanga.
Ndio.
Nakaa sana maeneo ya Sinza, Shekilango, lakini walillahi alhamdu kupitia Qur'ani nilifanikiwa kupata eneo na nikajenga na nyumba imekamilika na muda sasa hivi nipo nyumbani kwangu maeneo ya Ubungo, kata ya Makuburi pale, sehemu moja inaitwa Makoka.
Ndio. Ndio.
Karibu sana.
Asante sana jamani, nimekaribishwa mimi tu, sio nyote, nimekaribishwa mimi. Asante sana, makaribisho yaliyokuwa mazuri kabisa. Kwenye kushiriki mashindano bana, kuna mambo mengi hujitokeza. Mtikisiko wa hapa, mara umeambiwa hivi, umeambiwa hivi. Changamoto ambazo unazokutana nazo kwenye kushiriki huku ni zipi?
Katika mashindano kuna changamoto ambazo ziko nyingi. Na kwa kweli kwanza jambo hili linahusisha sauti. Usomaji wa Qur'ani unahitaji sauti. Kwa hiyo saa zingine unaweza ukafika kwenye mashindano pengine hali yako ya kiafya au ya sauti haiko vizuri. Umeamka vibaya pengine au usingizi haukupata vizuri. Unapopanda jukwani pale sauti haitoki vizuri pengine.
Ndio.
Kwa hiyo kuna changamoto chache ambazo zinapatikana, lakini kikubwa kabisa ni kujifunza. Unapofika katika mashindano unakuta mwenzako yuko hivi, huyu yuko hivi, unapata kujifunza zaidi, na unaporudi nyumbani unakaa chini kwamba niongeze nini ambacho sijafanya vizuri katika mashindano haya.
Kuna lolote ambalo lilishawahi kukuhuzunisha katika historia yako, huwezi kulisahau hilo kwenye kushiriki kwako mashindano? Yaani kuna lolote ambalo lilishawahi kukuhuzunisha umeshiriki sawa. Je, kuna lolote ambalo lilishawahi kukuhuzunisha katika kushiriki kwako mashindano? Kwa mfano, unaweza ukawa umeenda umeshiriki na ukasema ile nafasi ilikuwa ni mimi tu, hapa inawezekana nimefanyiwa figisu figisu hivi.
Nakumbuka siku ambayo kidogo si kama ni kujutia, lakini tuseme ndo mipango ya Mungu, ni mashindano yale ya Irani. Baada ya kupita mchujo wa kwanza, mchujo wa pili tukapita salama.
Ndio.
Sasa kwenye fainali ile Nilivyopanda kusoma nilirudia baadhi ya aya mara nyingi.
Ndiyo.
Wanarudia mara mbili, zaidi ya mara mbili, wakasema katika mashindano, baada ya mashindano wakasema umerudia aya zile, kwa hiyo kurudia haitakiwi. Na wakawa wanasema isingekuwa hivyo basi ungepata nafasi nzuri. Sasa ilikaa sana ile akilini, maana yake isingekuwa hivi ningepata, lakini nashukuru Mungu.
Okay.
Nashukuru Mungu, ndo mipango ya Mungu. Pengine ungekuwa kwanza, pengine nisingeongeza juhudi, au ningekuwa pili nisingepata ule moyo sasa wa kukaa tena na kufuatilia jambo hili.
Vipi mapokezi ambayo tunaweza tukasema kwamba unayopata kule na huku Tanzania kwako, chini kwako, yanalingana lingana kidogo?
Kwa hiyo yote Sheikh bwana, nyumbani kuna changamoto nyingi.
Ndio.
Changamoto nyingi. Nyewe unajua, unaweza sehemu nyingine watu wakakueleweni wasomaji au wakakupeni thamani ile. Lakini wengine pengine mashughulati au jambo hili wengine wanasema hawa madereweshi tu, vitu kama hivyo.
Si lao.
Kwa hiyo changamoto kidogo zipo huko nyumbani, lakini kule wenzetu wana thamani kubwa sana katika jambo hili la usomaji wa Qur'an, wanalithamini sana.
Kwa kumalizia kipindi chetu, naomba umwambie mtazamaji wa kipindi hiki cha Jifunze Qur'ani, unamwambia nini mpenzi na anayependa kufikia hapo ulipofikia, unamwambia nini?
Kikubwa ni tusome sana Qur'ani, na kwa wale ambao ni wenye vipaji au wasomaji wa Qur'ani, basi si kuisoma tu, pia tujaribu kuifundisha, kutoa japokuwa kwa kichache ulichonacho, basi ukakitoa kwa wengine. Lakini kubwa kabisa, vijana wasikata tamaa. Qur'ani, nakumbuka almarhum Sheikh Yahya alikuwa anasema, lakini alikuwa anafanya kama maskhara, anasema hata ukisoma ki ujanja ujanja itakutoa hiyo. Kwa hiyo tushikamana na Qur'ani na inshallah tutafanikiwa kupitia hii Qur'ani inshallah.
Na mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani, katika siku hii ya leo tulikuwa naye Ustadh Rajai Ayub akituelezea historia yake. Sina shaka katika kipengele hiki umezidi kunufaika, hasa kwa msomaji wetu huyu bingwa na ambaye kihakika historia yake ni yenye kuvutia, ni yenye kukufanya wewe nawe ufikie hapa alipofika. Lakini anakuambia ili ufikie hapa hautakiwi kukata tamaa, hautakiwi kukata tamaa. Hili ndio neno ambalo ametuachia katika siku hii ya leo. Lakini nami simwachi vivi isipokuwa upate kuona ule uhalisia, amekuwaje bingwa, kafikiaje huko, atusomee machache katika anachokijua katika Qur'ani.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajidu lisunnatina tahwila. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'anal fajr inna qur'anal fajri kana mashhuda. Aqimis Salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa Qur'ana al-fajr inna Qur'ana al-fajri kana mashhuda. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Aqimi ssalata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa Qur'ana al-fajri inna Qur'ana al-fajri kana mashhuda. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraj sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wa la yazidu adh-dhalimina illa Sadaqallahul azim.
Na mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani, sina shaka nawe umeona mazuri kabisa aliyoyasema Ustadh Rajai Ayub. Historia yake ilikuwa ni yenye kusisimua pia, lakini angalia usomaji wake wa Qur'ani.
Naam, sana. Ndio.
Tunaposema bingwa, sina shaka mtazamaji naye amekiri na anathibitisha kwamba huyu kweli ni bingwa.
Naam. Kuna nukta moja alizungumza Ustadh Rajai. Alizungumza aliposema kwamba kuna wakati yeye kuna vijana anawaandaa, anawasomesha mambo ya Qur'ani, hususan katika fani yetu hii ya tajwid. Na hata akiwa hayupo yeye, lakini wale vijana huwa wanakuja. Mimi nataka ni mtazamaji afahamu hili jambo. Hebu angalia, wewe ulikuwa unafahamu kwamba kuna maustadhi wanasomesha ndani ya majumba yao, wala hakuna mtu ambaye anayeweza kujua haya mambo yanakwendaje. Na ndio maana unaona kwamba tunapata tabu sana sisi leo, msomaji akiibuka hivi ni ngumu sana kujua huyu msomaji katoka wapi, kwa sababu sisi tunakuwa hatuna ufuatiliaji wakati wa msingi ule. Wakati tunajenga pale hatufuatilii. Ghafla anaonekana mtu ameibuka, fulani msomaji mzuri, kumbe awezekana kasoma hapa hapa Dar es Salaam, kazaliwa hapa hapa Dar es Salaam,
Aliyemtengeneza ni baba yake na mama yake.
ni baba yake na mama yake ni hapa hapa. Lakini ilikuwa ni jambo zuri. Mtazamaji, hebu fuatilieni hivi vituo ambavyo kuna watu wanajitolea kusomesha. Hebu nendeni mkutane nao muone mtaboresha vipi na kuwezesha vipi ili Qur'ani ishike nafasi yake. Mimi nafikiri hii nukta kwanza nampongeza kwa hilo, kwa sababu wapo walimu mpaka leo hawawezi kusomesha kwa sababu anajiuliza kwamba nani atanipa hela. Lakini mtu yeye kama yeye ameamua kufanya kitu kama hicho juu ya misafara na kuwa nayo, mara anakwenda nchi hii, mara anakwenda nchi hii.
Juu ya misafara mingi ambayo anayo,
Lakini ilikuwa kwamba jamii inayowazunguka watu kama wale au watu kama hawa, ni vizuri sana kuwafuatilia na kujua kinachosomeshwa, kinachoendelea, pengine mkajua idadi ya watu wale, lakini angalau basi kumpa motisha huyu mtu jinsi gani ya kuibua vipaji. Kesho na kesho kutwa usistaajabu katoka wapi. Tukitembelea kwenye vituo tutawaona tu.
Haya, tukitembelea kwenye vituo tutawaona, lakini analosisitiza hapa Imamu Harub ni kwamba wewe mtazamaji wa kipindi hiki, basi hakikisha, naamini kabisa hauishi hewani, unaishi katika ulimwengu huu na Tanzania hii na upo mtaani. Basi ni vizuri ukahakikisha mtaani kwako, je, yupo ustadhi, anafanya shughuli gani? Kama anashughulika na kufundisha Qur'ani, basi mpe sapoti ya kweli. Yawezekana unaweza ukasema huyu anataka tuwape maustadhi hela. Yawezekana ustadhi huyo shida yake sio pesa.
Naam.
Yawezekana anataka ushauri tu, hapa ustadhi fanya hivi na hivi na hivi, basi mambo yanakwenda.
Naam.
Lakini tukushukuru kwa kuwa nawe pamoja nasi katika kipindi hiki siku hii ya leo. Sisi naamini hatuna la zaidi zaidi ya kumwambia mtazamaji wa kipindi hiki cha Jifunze Qur'ani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hatuna la ziada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.